Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyopigiwa simu kutoka ujinini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Uamuzi mwingine niliofanya ni kutorudi nyumbani kwa Hamisa kumsimulia kilichotokea kwenye gari. Nilipanda bajaji hadi nyumbani. Nilimkuta mdogo wangu Mdaki ameshalala, sikumwamsha. Mambo yote ya taarifa nilipanga kuyafanya asubuhi. Wale ambao huwa wanakunywa pombe wananielewa kwa nini nasema maneno haya. Kwenye saa 8 usiku simu yangu iliniamsha kwa mlio mkubwa sana. Huwa nikilala napunguza sauti, lakini siku moja moja ambazo huwa nakuwa nimepata mambo yangu huwa nasahau kupunguza sauti. Basi niliamka nikaichukua, mpigaji halikuwa Hanifa mdogo wangu. Moyo wangu ulishtuka sana kuona simu ya Hanifa, halafu muda ule nikapokea. Kaka, naomba nifungulie geti. Kaka Mdaki nampigia simu hapokei. Hanifa aliniambia maneno hayo baada ya mimi kupokea simu yake. Sikutaka kumuuliza kwenye simu nini kilitokea mpaka arudi muda ule. Nilikwenda kumfungulia geti. Ndipo nikamuuliza nini kimetokea hadi umerudi muda huu usiku sana. Hanifa aliingia huku akisema, kaka, mimi nimeamka nikajikuta nimelala kwenye kipande cha gogo kinachoelea juu ya maji. Yaani kidogo nianguke kwenye maji nizame. Nilimwangalia Hanifa nikakosa jibu sahihi la kumjibu. Nilimwambia Hanifa, umeanza mambo yako. Ndani ya chumba maji yameingiaje hadi wewe ulale juu ya kipande cha gogo? Haya, ulitokaje chumbani kama kweli kulijaa maji? Hanifa hakunijibu, alianza kulia huku akienda chumbani kwake. Lakini kabla hajaingia alisimama akaniambia, wale mafundi waliotengeneza gari lako wamesema wanakusubiri. Nilimwangalia Hanifa nikiwa na wasiwasi naye kwamba labda ni mzuka. Sio Hanifa yule mdogo wangu. Unasemaje wewe Hanifa? Alirudia maneno yale yale kwamba mafundi wananisubiri. Pale sebleni palikuwa na saa ya ukutani. Nilipoitupia macho ilikuwa saa 7:37 usiku. Ina maana kwa mujibu wa muda wa kisayansi tayari ilishakuwa siku ya Jumatatu. Niliingia chumbani nikavaa pensi na tisheti, nikachukua simu na wallet. Nilikwenda barabarani nikachukua bodaboda hadi kwenye gari. Nilikuta gari linaunguruma tu, limewashwa lakini hakuna mtu. Baada ya muda wakatokea. He, kumbe ulishaondoka? Aliniuliza fundi. Ndiyo, mlikwenda pale kuniulizia? Alisema hapana, ila kuna msichana alipita hapa, mlikuwa naye muda ule. Sikutaka kuulizana naye mambo mengi. Nilimuuliza ilikuwaje mkafungua injini na gearbox, walicheka wote. Halafu fundi akasema, wewe ulitaka tutengeneze gari si ndio? Sikuwajibu, nikauliza kiasi gani ni wape? Shilingi ngapi mnataka? Shilingi 10,000. Alijibu fundi. Nilishangaa sana, 10,000 kutengeneza gari hadi kufungua injini. Nilimuuliza fundi akasema ndiyo, shilingi 10,000, kwani vipi huamini? Nilichofanya nilichomoa shilingi 30,000 nikampa. Akakataa akisema nimekuambia 10,000, sasa hii 30,000 ya nini? Baada ya kupokea ile 10,000 waliniaga wakaondoka zao. Na mimi niliendesha kurudi nyumbani Mbezi. Njiani nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kuhusu yale matukio mawili. Tukio la gari na tukio la Hanifa kurudi usiku. Asubuhi kulipokucha, Hamisa alinipigia simu akasema, mbona simuoni wifi Hanifa kaja huko? Nilimwambia Hanifa karudi alfajiri kwa sababu Alijua na kwenda kazini lazima aandae kifungua kinywa changu. Hamisa alisema sawa. Niliamua kumdanganya Hamisa ili nisimtengenezee uhusiano mbaya na wifi yake. Maana kama ningemwambia muda aliorudi na kwa nini alirudi, lazima kungetokea hasira, chuki na maneno. Na kuhusu gari, kwa kweli sikukubali kwamba tatizo la kutowaka ilikuwa lazima wafungue injini na gearbox. Sikukubaliana hata kidogo. Nilisema kuna kitu. Yaani watu wawili walifungua injini na gearbox, wakaenda kutengeneza wapi sijui huko, halafu wakarudi nazo na kufunga hadi wakawasha gari. We na kuingia akilini. Kwanza, kwa nini matukio yote hayo wasifike kwa Hamisa kuniambia? Yaani fundi abebe injini ya gari na gearbox yake hadi walikokwenda, halafu warudishe, wafunge kwa ujira wa shilingi 10,000. Sijui naeleweka hivi, sijui kama mnanielewa. Basi kutoka moyoni nilisema nitajua ukweli siku ikifika. Hapa niseme kwamba Mungu anisamehe sana. Mimi nilimfikiria vibaya yule mzee mwenye nyumba wa Hamisa. Basi baada ya miezi miwili na nusu kupita, huku vitukio vya hapa na pale vikiendelea kutokea, nilimwambia Hamisa, siku za kwenda kwa wazazi wako zimekaribia, tunafanyaje sasa? Hamisa alisema, "Bebi, mimi wazo langu ni moja, niende Zanzibar nikakae kule kabisa. Halafu wewe utakuja hiyo siku ukiwa na mshenga na nduguzo. Nitakupa ramani yote hadi kufika nyumbani, hapapotezi kabisa. Baba yangu ni maarufu sana." Nilimwambia sawa, kwa hiyo unataka kwenda lini? Hamisa alisema hata kesho bebi. Nilimwambia jipange, baada ya siku 5 kuanzia leo utasafiri. Lakini nyumbani kwako utamwacha nani? Nilimuuliza hivyo Hamisa. Lengo langu lilikuwa nijue kama mume, kwa sababu tutakaporudi kutoka Zanzibar tayari atakuwa mke wangu. Hamisa aliniambia bila kusita, "Bebi, siwezi kwenda Zanzibar nikaacha vitu vyangu hapa." Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimelala nyumbani kwake, akasema, "Vitu vyote hivi nitavipeleka Mbezi Beach nyumbani kwa sababu tukirudi sitafikia hapa tena. Nitafikia kwangu Mbezi Beach, au wewe unasemaje?" Nilimwambia sawa kabisa, una akili sana mke wangu. Hapa utakuja kufanya nini tena wakati umeshaolewa? Jamani, vitu alivyosema Hamisa kwamba ataviacha nyumbani kwangu, ukweli ilibidi niwaze vyangu niviuze. Ni vitu vya thamani kubwa. Kama nilivyokwisha ongea awali, TV ya Hamisa ilikuwa nchi ya 54. Halafu ya jina kubwa hapa duniani. Redio ilikuwa ina spika 8 kuanzia sauti nzito ya mono hadi ya stereo. Sofa zake sikuwahi kuziona popote katika maduka ya hapa kwetu. Yeye aliniambia aliagiza toka nchi ya Yemen. Viti vya meza ya chakula na meza yenyewe ni balaa. Kitanda na kabati pia alisema aliagiza nje. Aliagiza kutoka Dubai. Vitu vya jikoni vilisheheni bila kukosekana hata kimoja kilichotakiwa kuwepo jikoni. Nikisema nitaje na mapambo mbalimbali ya ndani sebleni peke yake, unaweza kuuza ukapata mtaji wa biashara. Kuna wakati nilijiuliza, ni kwa nini Hamisa alinipenda mimi wakati kuna watoto wa matajiri wenye mahela yao? Sio kwamba nilikuwa hoi hai, hapana, najiweza. Basi kweli baada ya siku 5 Hamisa alisafiri kwenda kwao Zanzibar. Siku hiyo aliondokea nyumbani kwangu. Alishamwambia baba mwenye nyumba wake kwamba nitakwenda kuhamisha vitu, na alinipa namba ya simu yake. Asubuhi hiyo wakati tunaondoka nimsindikize kabla sijaenda kazini, Hamisa aliachia simu yake, akatoa laini na kuchukua simu yangu. Akatoa laini na kutia ya kwake.
Hamisa alisema simu yake ile aliletewa na baba yake toka Marekani. Lakini pia aliniachia laptop, kamera, saa ya goldi, cheni ya goldi na dola za Kimarekani ambazo kwa wakati ule zilikuwa sawa na shilingi milioni 55 ambazo aliniruhusu nitumie nitakavyo pale nitakapoona inabidi. Pia aliniachia boksi lenye perfume 10, losheni 5 na sabuni za kuogea 23. Alibeba nguo zake chache sana. Zote aliziacha kwake kwenye kabati la nguo. Viatu alibeba pia 3 tu, kwake aliacha pea kama 30 hivi. Jambo moja nalikumbuka, Hamisa kabla ya kuondoka nyumbani kwangu asubuhi alilia sana. Aliangua kilio kama kafiwa na mama yake mzazi. Kila aliponiangalia alilia. Akanikumbatia, hata ndugu zangu walishangaa huku wakimbembeleza. Kisha akasema nimemaliza. Sikujua alimaliza nini, kulia au nini. Njiani nilimuuliza, switi, kwa nini umelia kiasi kile? Ilikuwa kama nimemkumbusha, akalia tena. Kama madirisha ya gari langu yangekuwa wazi, basi nje wangesikia. Siku ile ile baada ya Hamisa kuondoka, nilikwenda kuhamisha vitu vyake na kuvipeleka nyumbani kwangu. Sikutaka kuuza vile vitu vyangu, bali nilisema nitavisafirisha nyumbani kwa wazazi. Na bahati baba alikuwa anajiandaa kuja kwa safari ya kwenda Zanzibar kunipeleka kumuoa Hamisa. Kwa hiyo nilisema baba atakapokuwa narudi kijijini atavibeba. Vitu vyote vya Hamisa vilifika nyumbani. Ni nani katika ndugu zangu ambaye hakufurahi? Hakuna. Mdaki na mdogo wangu mwingine mbali na Hanifa walifurahi na kushangaa sana. Hata siku baba alipofika naye alishangaa uzuri wa vitu vya Hamisa. Siku ilifika. Safari ya kwenda Zanzibar kuoa ndiyo siku hiyo sasa. Tuliondoka asubuhi, lengo lilikuwa baada ya ndoa turudi Dar kujiandaa na sherehe za harusi ambayo sikuchangisha mchango mtu yeyote yule. Nilipanga kusambaza kadi za mwaliko tu. Katika msafara wetu alikuwepo Mshenga, baba, wadogo zangu wote, hata Hanifa, marafiki zangu wawili na shehe wa kutufungisha ndoa. Nilikwisha wasiliana na Hamisa tangu tunatoka Dar es Salaam. Tulifika Zanzibar saa 7 mchana. Tukakodi magari mawili kwa kutumia ramani aliyonipa Hamisa. Tuliongea na dereva mmoja akasema anamjua huyo mzee. Wakati huo nilishamjulisha Hamisa kwamba sasa tuko njiani tunakwenda kwao. Akasema sawa bebi, karibuni. Tena nakumbuka nilimpa simu yule dereva ili aongee na Hamisa. Waliongea na ramani aliyompa ni ile ile ambayo dereva alisema anamjua yule mzee. Na kama mtakumbuka, Hamisa alisema baba yake ni maarufu. Tulifika kwenye nyumba ya yule mzee, baba yake Hamisa. Tulimkuta amekaa nje peke yake, jambo ambalo lilinifikirisha sana. Kwa nyumba ambayo ina shughuli ya kupokea mahari na kufungwa ndoa, inawezekanaje baba mkwe awe peke yake nje, hana hili wala lile? Baba alimuuliza dereva, tumefika? Akajibu, na yule mzee aliyekaa ndiyo mwenyewe. Baba aliniangalia akaguna. Gari la nyuma yetu walikuwepo wadogo zangu wa kiume na marafiki zangu. Gari niliyokuwepo mimi alikuwepo pia Hanifa, baba, shehe na mshenga. Tulishuka huku baba akimwambia mshenga kwamba kuanzia muda ule yeye ndiye anatakiwa kuwa msemaji mkuu, akasema sawa. Tulishuka wote, tulikuwa 9 nakumbuka, ukijumlisha na madereva wawili 11. Mzee alitukaribisha huku majirani wakitoka kutuangalia. Kwa vyovyote walijua kuna shughuli.
Nakumbuka mzee, yani baba yake Hamisa, aliita kijana akamwagiza alete mkeka mkubwa. Baada ya mkeka kufika, wote tulivua viatu na kukaa. Mzee akatusalimia vizuri kabisa, mshenga akaanza. Wewe ndiye mzee fulani? Akataja jina lake. Ndiyo mimi, karibuni sana, alisema yule mzee. Mshenga akasema, sisi ni wageni wako, tunatokea Dar es Salaam. Tumekuja kwa ahadi yetu ya siku ya leo. Huyu yani mimi ndiye bwana harusi mwenyewe. Nilimwona mzee anakunja sura kama ishara kutokuelewa. Akasema, hebu rudia tena kama sijakuelewa sawa sawa. Mshenga hakurudia tena kusema alivyosema, akabadili. Akauliza, kwani wewe sio baba Hamisa? Mimi nikadakia au Sumta. Mzee aliniacha hoi alipokataa, huku akitingisha kichwa kulia na kushoto kwa kurudia rudia. Tuliangaliana kwa mshangao mkubwa. Mshenga akaamua kufafanua kwa kirefu kidogo. Lakini mzee akasema, mimi sina binti anayeitwa Hamisa wala Sumta. Kisha akamwita mkewe. Msafara wote hadi madereva tulibaki tumidua. Mkewe alipofika, mzee alimsimulia kwa ufupi akasema, "He, kwanza sisi Mungu hakutujalia kupata mtoto hata moja. Mtoto tuliye naye ni wa shemeji yangu." Nadhania alimaanisha mtoto ni wa ndugu wa yule mzee tuliyemkuta amekaa nje. Ilibidi dereva wa gari letu aingilie kati kwa kusema yeye aliongea na Hamisa kwa simu. Akampa ramani ya mpaka pale. Akasema, na mimi nakujua mzee, ila sijui kama una watoto au huna. Mimi nikaomba ukimya ili nimpigie simu Hamisa. Simu iliita kwa muda mfupi, labda sekunde mbili tu, ikapokelewa. Niliweka loudspeaker, yani sauti ya nje. Kilichosikika ni wow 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 wow. Mimi nikaita Hamisa. Kikasikika kicheko. Halafu simu ikakatwa. Nilipopiga tena haikupatikana licha kurudia rudia. Tungefanya nini sasa? Ilibidi turudi zetu Dar es Salaam. Huku nikiwa nimemtumia Hamisa ujumbe mfupi wa kumuuliza nini kilimpata. Lakini ujumbe ulikataa kwenda. Kabla hatujafika nyumbani Mbezi Beach, mimi nilikwenda kwa yule mzee alikokuwa anaishi Hamisa. Nilimkuta nikamsimulia kilichojiri Zanzibar. Akanipa pole na kusema, mimi mwenyewe kuna mambo nilikuwa nayaona hapa, nikasema huyu binti sio binadamu. Basi ikawa kila siku nampigia simu Hamisa. Inaita tu hapokei. Nikituma meseji haitaki kwenda. Mwaka mmoja baadaye simu yangu iliingia ujumbe. Uliandikwa hivi: Kabea, kuna simu yako itaingia, pokea. Pale pale ikaja simu namba ngeni. Lakini pia hata tarakimu zake zilikuwa za kushangaza sana. Sifuri zilikuwa kama 17 hivi. Nikapokea haraka, mtu mwanaume akasema,
Kabea, acha kumtafuta Sumta, acha kabisa.
Nilimuuliza, wewe ni nani? Akajibu,
Baba yake Sumta ambaye wewe unamjua kwa jina la Hamisa.
Nikamuuliza yule baba yake wa Zanzibar tulipokuja.
Hapana, hapa ni baharini, tena makao makuu.
Nilijibiwa hivyo na simu ikakatwa. Niliogopa sana. Nilitetemeka. Niliwasimulia wadogo zangu, mmoja akasema, hiyo simu yako ilipigwa kutoka ujinini kwenye makao ya majini. Ni chini ya bahari kabisa. Nadhani sasa kaka utakuwa umepata jibu kuwa shemeji Hamisa alikuwa nani. Ndiyo maana siku anaondoka alilia sana, kwa sababu alijua hamtaonana tena katika maisha yenu na alikupenda kwa dhati. Hanifa naye akaongea yake.
Yaani kaka Kabea, siku zote nilikuwa natamani kukuambia wifi ya Hamisa ni jini, lakini nilikuwa najua huwezi kukubali. Mimi niliona vitu vingi kwake. Vingine nilikuwa naviona kwenye ndoto usiku nikiwa kitandani, lakini nilikuwa sikuambii tu. Maneno ya wote nilikubaliana nayo, hata mdaki ambaye hakutaka kusema lolote. Nilijua alijua, nilimwelewa pia, kwa sababu wakati wenzake wanaongea yeye alinikazia macho pima. Sikuwahi tena kumtafuta Hamisa, wala hajawahi kunipigia simu wala message. Vitu vyake bado ninavyo. Pesa alizoniachia nilifungulia biashara kubwa sana ambayo wanasimamia wadogo zangu wote. Namalizia mkasa wangu huu kwa kusisitiza kusema tena, uangalifu katika maisha ni jambo la msingi sana. Kwa akili za kawaida tu, mvulana au msichana, huwezi kukutana na mtu akatangaza ndoa bila kumjua kwa undani wake. Lazima ujue ni nani, familia yake ikoje. Ikibidi kwenda kukutana nayo, nenda. Kama mimi ningetaka kukutana na wazazi wa Hamisa mapema, huenda ningeambulia jambo ambalo lisingeniingiza katika aibu ya mwaka niliyopata. Kusafirisha watu toka Dar es Salaam hadi Zanzibar na kukutana na hewa. Ni mambo mangapi walinitangazia wale marafiki zangu. Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.